Yanga mwa mwa ya pili, mwa ya tatu. Love you so much Young Africans, mnatupa raha Young Africans, tatua na kisukari. Yanga hii mateso ameenda likizo, mawazo ya sijui wasiwasi zimeenda na likizo huko. Sasa hivi ni mwendo wa burudani, ni mwendo wa raha tu. Watu wanateseka, watu wanaumia, kuna watu wanapata tabu Yanga inapopata ushindi kama hivi. Hebu angalia mechi nne goli 20, kwa sababu unaposema mechi tatu ni za ligi kuu, alafu kuna mechi pia ambayo tulicheza kwenye klabu bingwa. Mechi nne goli 20.
Umezihesabu zipi nyingine?
Au mimi nimesahau, kwa sababu kulikuwa na goli kwani kuna goli tano za klabu bingwa
moja,
alafu ligi kuu tena
tano, 10,
alafu na leo
15.
Hivi kumbe kweli tumecheza
Mechi ya kwanza na nini mmeshinda goli moja.
Tulishinda goli mbili. Oh my God.
Sasa mfanye goli 17.
Raha kaka, Kaka nisamee bule, nisamee bule. Raha zimenipitiliza kwa sababu ya unajua hata zile mbili nishasahau, unajua tulishinda 5-5.
Tatu. Mbili.
Na wachezaji wetu Na wachezaji wetu wanatupa ushirikiano kwa sababu pale tunapozungumza hilo, unajua kwa nini tunakuwa tunasema vile?
Moja.
Tunapopiga chuma moja tunasema bado nne. Na ili kuwapa mori wachezaji wapate morali kwa ajili ya kutimiza ile kiu yetu sisi, kwa sababu tunaamini uwezo wa kutupa kile tunachokiona pale uwanjani. Hizo tano tunaziona kabisa. Kwa hiyo tunapowapa moyo ndipo wanazidi kupagawa. Wachezaji wanataka mori, sio simame tu jukwani
Hii Yanga hii ambayo unafunga mbili bado watu wanapushi tu, unagongoza nne, inakuja tu, inakuja tu. Huyu Gamondi huyu.
Na mimi Gamondi ndio maana nikakwambia huyu hana tofauti na Pep Guardiola. Pep Guardiola kocha wa Man City, ndio maana unavyoiangalia Yanga inavyocheza, alafu kando kaangalia na EPL, ligi ya EPL ikiwa inacheza Man City, huwezi ukaona utofauti kati ya Man City na Young Africans. Najua utakataa. Lazima huwezi ukaona tofauti. Man City kuna kipindi imechukua ubingwa kwa magoli ya viungo tu. Unajaziwa viungo, pambana nao. Ndio Miguel Gamondi anachokifanya. Kipindi cha kwanza anafanya kazi ya kuwatemesha watu upepo. Kuwatemesha upepo, kuwatoa upepo mwilini.
Kipindi cha kwanza
Ndio maana nakwambiaje, walikuwa wanatemeshwa pumzi. Kwa hiyo unapunguza pumzi, punguza pumzi, toa pumzi, toa, toa pumzi, toa. Ukishatoa pumzi, kipindi cha pili sasa, oh my God. Sasa unaambiwa, unasikia tu utatoa utoi, utatoa utoi. Niambie utatoa utoi. Utatoa utoi, wewe JKT utatoa utoi, Masau Bwire utatoa utoi. Masau Bwire alituambia eti anatupiga ngapi? Anatupiga kipigo cha nini? Double K. Haya, nimuuliza hiyo double K ikaangukiwa nani? Angalieni ndimi zenu. Chunga ndimi kabla hujatamka unapoizungumzia Young Africans. Young Africans imejaa mashabiki wenye baraka. Kwa hiyo unapotumia vibaya ndimi yako, ulimi wako, unaisema vibaya, sisi mashabiki nyongo zinaumia. Kwa hiyo kale karoka huruma, hata kama tulikuwa tunasema ngoja tumpige labda mbili, tumpige moja, kana kwa kametutoka. Kwa hiyo tunataka tukuone hiyo double K anapigwa nani? Double K imempiga mwenyewe, Double K kakutana nayo mwenyewe, akawapiga hawa wakahangaike nao hao. Sio Yanga.
Hii tano nyingine wanaofuata hapo mbele bila shaka ni El Merreikh.
El Merreikh nilishatoa angalizo.
Unapangalizo?
Nilitoa angalizo na naendelea kusisitiza. El Merreikh, you are coming to play with Young Africans. Young Africans is a big team. No any team can kuja yani in confidence. Any team is kutetemeka, mtetemeko. Who are you? You say it, wewe ni mkakamavu. Hapana. Jipange kupunguza labda idadi ya magoli. Yanga hii tunakwenda kuleta kombe la klabu bingwa. Umetaka ndivyo? Yonge eti yonge. Yanga hii inakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika. Inshallah God. Yanga. Yaani haujala tu afu unasikia tu Yanga. Sasa Yanga hii unakula ili uvimbewe. Unakula ili uvimbewe. Wala hizi. Yaani hata nalala kesho naamka saa 10 kwa raha zangu, raha hizi tumeshazizoea. Na nawaambia tu wananchi, tunashinda 5-5.
Ikitokea siku labda tumeshinda mbili, tumeshinda tatu, relax mwananchi, relax, relax, relax. Shinda mbili, shinda tatu, shinda ngapi? Relax. Najua maana moyo wa mwanadamu huwa unazoea ile. Hasa ikija siku tukishinda tatu, utaona watu wanashusha mori. No. Kinachotaka hii inaitwa pelekea moto. Mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa tano tano. Mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa tano tano. Mwendo wa
Nenda nyumbani, nenda sasa nyumbani.
Unapunga na kamkono.
Sasa nyumbani, nenda kawasalimie.
Barini.
Haya.